Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, haikuwa rahisi katika maisha ya mwanadamu yoyote kufanikiwa au kufika stage, kufikia ndoto zake ambazo yeye alikuwa anaziota kila siku, na imedhihirisha baada ya wasanii wengi kubadilisha mfumo wa maisha ambao wanaishi sasa hivi. Leo nina story ambayo inamuhusu mwanadada au mlimbwende ambaye anapendwa na mashabiki, anapendwa na watu wengi, I mean, namzungumzia Hamisamobeto. Hamisamobeto bwana akabadilisha maisha yake zaidi zaidi baada ya kuona kwamba anakoelekea sasa ni kwenda kudhalilishwa kwa skendo ambazo aidha hazimuhusishi au sio ndoto zake katika maisha. Hamisamobeto bwana amekuja na staili mpya sana maisha, hata kufuatilia katika ukurasa wake wa Instagram unaona ana maisha fulani ya tofauti. Inaanza step ya kwanza, habari ya baba mzazi, mkimzungumzia Diamondplatnumz, mume wake kipenzi ambaye alikuwa anampenda sana, and actually ulikuwa huwezi pitisha siku tatu bila Hamisamobeto kumpost Diamondplatnumz, lakini sasa hivi Hamisamobeto anaona sio ndoto yake tena Diamondplatnumz baada ya skendo ambazo zilikuwa zinamuhusu sana, kwamba anaonyesha kwamba ukitembea na mtu kama Diamondplatnumz kuna vitu vingi au kuna visa vingi sana unaweza kupitia, aidha kuumia moyo au kutopata dili nyingi sana katika business. Na hiyo alisema katika interview yake ambayo alifanya Kenya, lakini interview ambayo alifanya katika FNL kupitia East Africa TV. Lakini maisha ya pili ambayo Hamisamobeto ambayo anayaishi sasa hivi ni baada ya kutomposti tena rafiki yake kipenzi wa zamani, namzungumzia Zamaradi ambaye alikuwa ni kipenzi chake, lakini baada ya kuingia ugomvi wake tena hajaweza kumposti kupitia peji yake. Hii inaonyesha kwamba Hamisamobeto amebadilisha maisha zaidi na kuona kwamba anatakiwa afanye sana au ajingeji sana katika biashara zake. Cha msingi ni nini? Ni kusubscribe ile YouTube channel yetu ili kuweza kupata mwendelezo wa stori nyingi sana ambazo tutakuwa nakuletea kupitia The Menace TV. Mimi naitwa Bonah David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.